You are watching Beloved Hour. Up next is From the Pulpit. Welcome and God bless you.
Na tunajenga maeneo yote ya maisha. Wakati tulianza mwaka tuliangazia sana ujenzi wa jengo hile, lakini pia katika kujenga tunaangazia pia sehemu zingine katika maisha yetu. Katika mwezi uliopita na huo mwingine tulikuwa tunaangalia kujenga katika familia zetu ama kuwekeza katika familia. Na just to refresh us ni kwamba tumeona kwamba familia ni ya muhimu sana, na ya kwamba kile ambacho tunaweza fanya ili kuboresha familia zetu then inabidi tufanye na tuweze kuwa wa baraka kwa hizo familia. Tukasema ni vizuri kuwa baraka kwa ndugu zetu, kwa dada zetu, ni vizuri kuombea familia zetu, ni vizuri pia kulinda our immediate family. Kama ni mwanaume natunza mke wako na watoto, kama ni mama unatunza mume wako na watoto. Kila mtu anahusika mahali katika kuhakikisha kwamba familia zetu ziko sawa, kwa maana tukiwa na familia nzuri tutakuwa na kanisa nzuri, na tukiwa na familia nzuri tutakuwa na nchi nzuri. Na kwa hivyo familia ndio inategemea sana vile maisha itakuwa, na kwa hivyo wakati unawekeza kwa familia unakuwa hujapoteza. Na tunaomba tuendelee na kujenga family zetu na tuendelee kuweka maanani yale ambayo tuliweza kujifundisha na hata mengine ambayo Mungu anaendelea kutufundisha kupitia kwa nyanja tofauti za maisha, kwa maana inafaa, na Mungu atubariki sana. Na katika miezi hii mbili, mwezi wa 8 na wa 9, tutakuwa tunaangalia katika maisha yetu ya kifedha, vile ambavyo tunaweza kujijenga kifedha. Tunaweza kuisema kwa kizungu building our finances, kujenga rasilimali zetu. Na tutakuwa na nini, tutakuwa tunaonyesha kidogo hapa, na isipokuwa imeandikwa kwa kizungu nitaweza kuelezea kile inaelezea. So tupatie hiyo slide ya sitachelewesha ibada, maana siwe sana. Msikute chai imeisha. Sijui kama kwa chama inapikangwa chai. Ile chama yetu ya huko Ushago tulikuwa tunapikiwa chai, na kwa hivyo singependa ukose chai. So kwa kizungu tunasema money and wealth. Tutakuwa tunajijenga katika maeneo ya pesa na mali. Na nilikuwa nauliza kati ya pesa na mali, ukipewa pesa na upewe mali, utachukua nini?
Mali,
Ama tofauti kati ya pesa na mali ni nini?
mali,
Tofauti ni gani? Ama zote ni mali? Zote ni pesa? Tofauti ni gani?
Mali ni vitu, pesa
Mali ni vitu na pesa ni rasmi, nini
cash.
ile pesa tuko nayo. Alright, mko sawa? Pesa ni ile pesa ambayo tuko nayo, ingine iko kwa simu, ingine iko kwa account, ingine iko kwa mfuko wako, ingine umeficha hapo nyumbani. Ya, hizo ndio sehemu ambayo tunaangalia na tunasema hiyo ni pesa. Na tunapoongea kuhusu mali, tunaongea kuhusu rasilimali kama mashamba, kama manyumba, kama biashara, kama magari, kama ma industries, kama whatever ambayo inaweza kutumika kugenerate fedha. Na hizo zote ni nzuri. Na ndio nilikuwa naambia ibada zile zilitangulia ya kwamba ni vizuri zaidi ya kuwa na pesa uwe na mali, kwa sababu saa zingine pesa ikitumiwa inaisha, lakini ukiwa na mali, hiyo mali inazaa pesa, ama unaweza kuiuza na ukapata pesa. Na ndio maana unakuta kuna watu walikuwa na pesa sana, lakini kwa sababu hawakuwekeza vizuri, majira ya hiyo pesa ikaisha na wakateremka chini. Lakini mimi nakuombea wewe ya kwamba hautashuka chini. Kile ambacho Mungu amekupea, atakupea mawazo ya kuwekeza na utakuwa wa kufaidika Na ile uwekezaji wako, kwa maana Mungu anatupatia ideas. Na katika maisha yetu kama Wakristo, kuna Wakristo ambao wanasema wao hawataki pesa, wanataka Yesu peke yake na waongezewe Roho Mtakatifu na waende mbinguni. Lakini mambo ya pesa wanasema pesa ni ya shetani. Lakini nimekuja kukanusha hiyo elimu kwa maana si ya kweli. Pesa ni muhimu katika maisha, na tayari hata ndio ufike hapa umetumia pesa leo. Kuna watu wamekuja na magari yao, hiyo gari ilikuwa na mafuta, hiyo gari imenunuliwa na pesa. Vile umekaa smart. Kuna watu hapa walikuwa salon jana, wakaingiza kichwa kwa hiyo bakuli, wakatengenezwa. Ninaamini baada ya kuweka kwa bakuli ulilipa, ama ukasongwa na hiyo masaa yote ukailipia. La asubuhi ya leo labda ulijipaka lotion smart, mafuta smart, uko sawa. Ndio tukiangalia tunaona uko sawa, hiyo ni pesa. Kama ungekuwa na pesa haungekuwa unaonekana vile ulivyo. Kwa hivyo tunahitaji pesa katika maisha. Sijui kama kuna mtu hapa bado anang'ang'ana ambaye anasema mimi sitaki pesa, ninataka Yesu na peke yake. Yesu ni mzuri na pia pesa ni nzuri. Mradi tunaishi katika hii dunia, pesa zitatufaa sana, na wakati tutamaliza hii maisha hapa duniani, ile ulimwengu mwingine hatutahitaji pesa. Na kwa hivyo iwapo pesa zitakuwa za msaada hapa, then tunazihitaji na ni vizuri tuweze kuamini Mungu atupatie. Last Sunday tulikuwa tunachangisha ili kuweza kujenga nyumba ya watoto, na kama hatungekuwa na pesa hatungekuwa hata tumeanza hiyo kazi. So inamaanisha nini? Ninataka kukanusha elimu ya kwamba pesa si muhimu, pesa si must, pesa sio lazima uwe nazo.